Uongozi wa Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ na wakurugenzi wa mamlaka serikali za mitaa wametakiwa kubuni vyanzo vipya vya ukusanyaji wa mapato ili kusaidia mabaraza na halmashauri katika ukusanyaji wa mapato. Akifungua kikao hicho, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, huko afisini kwake Vuga mjini Unguja, ambapo amesisitiza mabaraza manispaa na halmashauri lazima kutilia mkazo ukusanyaji mapato ili kudhibiti upotevu wa fedha za serikali.
Kwa hiyo halmashauri, manispaa na mabaraza ya miji lazima tutilie mkazo katika eneo hilo. Moja ya ukusanyaji, kwa hivyo vyanzo vya mapato tunavyokusanya, lakini mbili, tukusanye katika utaratibu unaotakiwa ili mapato hayo yasipotee. Nukta ya pili katika nasaha zangu, lazima sasa manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri tuanzishe ama tutafute vyanzo vipya zaidi vya makusanyo ya mapato. Tumejenga utamaduni na mazoea kwamba siku zote tukakusanya kwa wafanyabiashara wanaouza tungule, wanaouza mbatata, wanaouza ndizi, wanaouza nazi na tozo ndogo ndogo ambazo kimtazamo hazisaidii kwa kiwango kikubwa mabaraza yenyewe, halmashauri zenyewe na manispaa zenyewe. Tunayo maeneo ambayo tungeweza kuyatumia kwa ajili ya uwekezaji. Leteni serikalini, leteni wizarani, ili sasa muwe na vyanzo vipya na vya maana katika kukusanya mapato. Tukiendelea kutegemea ukusanyaji wa mapato wa shilingi 1000 moja, itatuchukua muda mrefu sana kufika safari tunayotaka kwenda. Na mwisho, fedha inayokusanywa lazima itumike kwa heshima na sheria ya nidhamu ya matumizi ya fedha ya umma. Tusikusanye halafu tukaamua kutumia tunavyotaka sisi. Tukusanye, tutumie kulingana na mahitajio, na mahitajio yenyewe ni kutumia kulingana na yale mambo ambayo yataleta athari nzuri katika au mbele ya wananchi wetu. Haiwezekani unaona sehemu kuna manispaa au kuna mabaraza ya miji, halafu unaambiwa kwamba hapa wananchi wanalilia tuseme kuwepo kwa tundu moja ama choo kimoja ndani ya shule. Tunaelewa changamoto zipo ndani ya halmashauri na mabaraza yetu, lakini tukishakuwa na vipaumbele itatusaidia sisi katika kuona lipi la kwanza kufanya, lipi lichelewe kufanya, na mwisho wake ule utendaji na ufanisi wetu utakuwa unapatikana kwa urahisi zaidi. Nikimalizia, najua hii ndio itakuwa mada kubwa, sitaki niende ndani sana. Mfumo wetu wa makusanyo katika karne hii au katika zama hizi, hatuwezi tena kuendelea kukusanya kwa tozo ambazo moja, zinapishana, mbili, katika utaratibu manually, bado risiti za mkono. Vitabu vinavyotumika hatujui kama ndio vitabu vyetu ama katikati kuna maagent hapo wanakusanya kwa niaba yetu. Tunaelezwa kwamba tunao wafanyakazi wa mikataba, hao ndio tunawaamini kwa kuwapa dhamana ya kwenda hata kukusanya mapato yetu. Ni kosa na ni tatizo, lazima tuseme wazi. Huyu hatuna mahala pa kumkamata. Huyu ambaye ni mtumishi wa kudumu wa umma tunayo namna ya kuweza kumdhibiti, lakini kama swala inasemwa kwamba wanaokwenda kukusanya ambao ni watumishi wa kudumu si waaminifu, sasa ina maana kama si mwaminifu hatufai.
Hatuna sababu ya kuwa na mtumishi ambaye si mwaminifu. Sasa hoja si kuchukua mkataba ukawapeleka. Hatusemi wa mkataba waondoke, la. Lakini tusiwape zile dhamana ambazo zinaonekana ni sensitive kwenye mabaraza yetu, manispaa zetu na halmashauri zetu. Wao ndo tunawapa dhamana kwenda kukusanya mapato. Tuwatumie katika maeneo ambayo tunahisi tuna mapungufu, tuwatumie katika maeneo ambayo tunaona kwamba si sensitive katika kiwango hicho. Na kama hoja wa kwetu si waaminifu, tuchukue hatua za kinidhamu. Wakurugenzi wa mabaraza ya miji, halmashauri na manispaa, wakati mwingine nyinyi ndio mnakuwa wahanga wa yanayofanywa na walio chini yenu. Ni washauri, chukueni hatua kabla hatua zile hazijaja kwenu nyinyi. Haileti maana hata kidogo. Unayaona mambo yanakwenda ndani ya taasisi zetu, haifahamiki ndani nani afisa manunuzi, nani afisa utumishi, nani mhasibu. Mhasibu ananunua, si kazi yake. Afisa utumishi ananunua, si kazi yake. Na we mkurugenzi unanunua, si kazi yako. Mimi nimesema niyazungumze kiufupi kwa sababu najua kuna mada za kuwasilisha kwenye hayo, lakini msisitizo mkubwa ni hayo. Lazima tuyabadilishe manispaa zetu na mabaraza yetu sasa yawe yanaweza kabisa, yawe na miradi. Leo ukitazama hakuna halmashauri wala manispaa wala mabaraza, ukiwatafuta hasa mradi gani wa maana unaoingizia pato, hakuna. Maeneo yapo, tumeshindwa kutafuta namna ya kuwekeza na kuyaendeleza. Tolee mfano mzuri tu, manispaa ya mjini wana maeneo mengine unaweza kuyaita hata ni prime area kabisa, lakini leo bado tunakwenda kugombana na wauza nazi, tunaenda kugombana na wananchi wetu wanaouza tungule, tunagombana na wananchi wetu kwenye mabaraza mengine huko au halmashauri wanaosafirisha kuni, wanaosafirisha mazao. Si tatizo wale kutoa kodi, lakini je, tumetafuta vyanzo vingine vya makusanyo? Ni halmashauri ipi, ni baraza lipi, ni manispaa ipi ina mradi ambao unaweza kusema huu at least kwa kila mwezi tuna uhakika wa kupata fedha ambayo ingetosheleza tu kuendesha shughuli zetu. Kwa lugha za watu wa sasa, na sio vijana tu, tujiongeze. Tukijiongeza tutafika. Kwa hiyo nichukue fursa hii na mimi kusema nawashukuru sana, niwatakie kikao chema, na nitamke kwamba kikao hiki kazi kinachojumuisha watendaji wote hao kikiongozwa na katibu mkuu na naibu katibu mkuu nimekifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni ndugu Hamadi Mbwana Shehe kwa niaba ya uongozi wamemshukuru Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake na kuahidi kuyafanyia kazi yale yote walioagizwa ikiwemo kubuni vyanzo vipya vya ukusanyaji wa mapato.
Labda kimsingi kwa niaba ya wenzangu tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake hii. Ni hotuba fupi lakini ni hotuba yenye maana kubwa na ya kuifanyia kazi kwa haraka sana. Kimsingi amegusia mambo mbalimbali ambayo ni ya umuhimu, ikiwemo swala zima la ukusanyaji wa fedha za mapato. Ametutaka tubuni vyanzo vipya vya mapato, vyanzo ambavyo vitasaidia kutatua zile kero za msingi ambazo ziko katika maeneo yetu. Halikadhalika ametutaka tuanzishe miradi katika vyanzo vya mapato, tuanzishe miradi ambayo itatuletea tija na tuondokane na vyanzo hivyo tulivyovizoea, vyanzo ambavyo ni vidogo vidogo, makusanyo yake yatakuwa hayakidhi haja kisawasawa ya kutatua zile kero zetu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, na kwa niaba ya wenzangu tutalifanyia kazi, tuhakikishe kwamba tunakuwa na uwekezaji na tuendane na spidi hii ya serikali ya awamu ya 8. Na kwa sababu sisi tuko kule kwenye halmashauri, tuko katika ngazi ya jamii, kwa hiyo ni wajibu wetu kuyatekeleza hayo, na inshallah tutajitahidi ili kuyafanyia kazi haya ambayo Mheshimiwa Waziri ameyahimiza.
Beatrice George, Tawala.